Wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ambako inamfikisha katika kiwanda cha kuchakata chupa kinachoitwa Shuntao. Akiwa hapa amezitaka mamlaka za mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wawekezaji wa namna hii wanafuatiliwa kwa jicho la ukaribu, kwa sababu ni njia ambayo itaweza kusababisha ongezeko la ajira kwa vijana wengi hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kulifanya jiji la Dar es Salaam kuwa katika hali ya usafi.
Kwa sababu unasaidia kupunguza takataka na kuzifanya kama ajira, lakini zaidi pia kuzifanya kama malighafi zinazosaidia pia kuingiza fedha za kigeni kama zikiuzwa kwa mfumo wa dola. Sambamba na hilo, jambo moja kubwa ambalo tumekuja kujiridhisha ni kuhusiana na uendelevu wa faida hiyo kama ambavyo nimekwishaitaja. Lakini jambo la pili, mara takataka hizi zitakapofika kabla kuchakatwa, basi uwekwe utaratibu ambao na zenyewe hazitabadilika tena kuwa takataka zikiwa zimefika kwenye eneo la kuchakatwa kuwa malighafi. Halmashauri au manispaa ya Kinondoni imeweka utaratibu wake wa kuainisha maeneo ambayo yanaweza kutumiwa na wawekezaji wa viwanda vya kati na viwanda vidogo vidogo. Maeneo haya yanapatikana katika eneo la Mabwepande katika manispaa ya Kinondoni, na mkurugenzi ama na mkuu wa wilaya na mstahiki meya wametoa wito kwa hawa ndugu zetu waweze kwenda ili kuweza kufanya mazungumzo na kuweza kuangalia namna gani eneo hili litabaki kuwa ni sehemu ya kukusanyia mzigo huu, alafu likawepo eneo jingine ambalo litakuwa ni eneo la kiwanda. Lengo ni kuepusha noise pollution, kwa maana mambo ya makelele haya. Lakini jambo la pili pia ni kuangalia eneo hili limeshakuwa katikati sana. Kuja hapa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni. Lengo la kuja naye yeye kama kiongozi wa watu wa kila aina, basi badala ya vijana wetu wengi kulalamika kuhusiana na ukosefu wa ajira, yeye pia akawe balozi mzuri kwa wananchi anaowaongoza kuhusu fursa ambazo zinaweza zikapatikana kwenye kitu kinachoitwa takataka. Ifike wakati kwa mkoa wa Dar es Salaam, ukiitazama takataka ikujie fedha, ukiitazama takataka ikujie nishati, ukiitazama takataka ikujie ajira, ukiitazama takataka ikujie smart city katika mji wetu. Kwa hiyo tukisha kuwa na vitu hivyo vichache, ni rahisi sana mji wetu kuufanya kuwa msafi. Na ifikapo mwaka 2030 inakisiwa kwamba Dar es Salaam itakuwa ni miongoni mwa majiji makubwa 7 katika Afrika ambayo yatakuwa yamekuwa kwa kasi kufikia kuwa ni metropolitan city au metropole city, kwa maana kwamba itakuwa ni mji mkubwa ulioungana na miji mingine, na kwamba utakuwa na hadhi kubwa sana, na hauwezi kuwa na hadhi kama ukiwa mchafu, hauwezi kuwa na hadhi kama ukiwa hujapangika, hauwezi kuwa na hadhi kama ukiwa na kasoro hizo nyingi. Na kwa mantiki hiyo tujifunze mambo mengi pamoja na kuwasaidia wawekezaji hawa.
Tumie fursa hii pia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ruhusa yako kumwalika huyu mwekezaji. Tumeona kwamba eneo hili kwake ni dogo. Kwa hiyo sisi Manispaa Kinondoni tumeanza na kiwanda cha kuchakata taka Mabwepande ambapo tutatengeneza mbolea, lakini pia tuna eneo la kutosha kwa ajili ya kuweka kiwanda kama hiki cha masuala ya recycling ili kuweza kutekeleza mpango wetu mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaiweka sasa, tunaweka viwanda vidogo vidogo, lakini pia katika kukuza na kuattract wawekezaji kama hawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitumie fursa hii kumkaribisha sana.